Mbona unamwangalia sana yule mfanyakazi?
Wewe una simu? Agnes, hebu njoo.
Naam bosi.
Kazi kushamaliza? Aliyepika humu ndani leo nani?
Yeye.
Aliyefua?
Yeye.
Alitandika kitanda?
Mume wangu si yeye, si ndo mfanyakazi wa kufanya kazi zote ndani.
Ah. Kwa hiyo kilio chako cha kutaka mfanyakazi ndani nikakukubalia ukaleta mfanyakazi, ndio inkuwa sababu wewe huna tena muda wa kunifulia, huna muda tena mie wa kuonja chakulacho, huna tena hata ule muda wa kutandika kitanda. Kazi zote unafanya fanya kazi au vipi?
Yaani mume wangu shaanza gubu. Sasa yeye huyo mfanyakazi umemleta kwa ajili gani? Si kufanya hizo kazi, mimi nifanye kazi ya nini tena na ninafanya kazi? Basi haina maana.
Haina maana kufanya tena kazi wewe, kwa sababu ndani mna mfanyakazi au vipi? Eh? Zile nguo zangu za ndani kanifulia nani?
God have mercy upon us.
Yeye.
Mafunzo wewe. Au ndivyo ulivyofundishwa hivi? Kama au ukishapata nini mume na nyumba nzuri tafuta mfanyakazi muweke akufanyia kazi za ndani mpaka nguo ya mume ya ndani aifue. Au vipi?
Lakini mume wangu matusi hayo.
Matusi nakwambia kweli. Eh? Agnes, wewe ondoka kaendelee na kazi. Nisikiliza nikwambie. Huyu mfanyakazi ulioniletea humu ndani, ulililia kwa kipindi kirefu, mimi nikanitafuta. Huyu atakuwa mama mwenye nyumba, wewe utakuwa mfanyakazi.
Unasemaje? Yaani unamaanisha nini? Yaani kwa mfano unamaanisha nini?
Nakwambia vipi? Wewe si kazi zote zinkushinda? Mpaka nguo ya ndani basi, nguo yangu ya ndani aifua yule. Eh? Kama mfangasi ni weusi wote uone auonaye akitoka nje huyo atakwenda simulia vipi yule? Eh? Nachokwambia kama ndoa ishakushinda, wewe una fahari kujisnapu, huna muda kuingia jikoni, huna muda kutandika kitanda, huna muda kunifulia. Yule mfanyakazi atakuwa mama mwenye nyumba, wewe utakuwa mfanyakazi, au wewe utaondoka utakwenda kwenu.
Naona shoko una stori za kuleta. Kweli kabisa tena nakwambia. Mfanyakazi akanipikumie mama mwenye nyumba, unasema yeye kwa maana ushamtamani pale, ndio maana kumbe ulikuwa unamwangalia sana. Kumbe shida yako ndio ilikuwa hiyo.
Wewe waponzwa rangi, yaani inakufanya ujione ni hiyo rangi, lakini nakwambia hiyo rangi hiyo mimi hainishughulishi. Kunisikia? Sikuoa kwa rangi. Tutafahamiana? Nakwambia kabisa, hutaki fanya kazi za ndani kwa sababu mfanya kazi kashakuja humu ndani. Yeye atakuwa mama mwenye nyumba, atafanya kazi za ndani, wewe utakuwa mfanya kazi, utafanya kazi za nje.
Ah, mimi mume wangu tena na wewe una gubu sana. Yaani nachoka sometimes, nachoka mpaka gubu lako bwana.
Ah, wachoka gubu langu, fanya kazi. Kwa sababu haiwezekani. Haya basi kupika mwache apike. Basi mpaka kitanda na nguo yangu ya ndani anifulie yeye. Hayo malezi gani? Wewe huyo kungwi wewe hana mume. Kwa sababu ngame alikuwa kumpata kungwi mwenye mume, basi angalijua kukufundisha maisha ya ndoa.
Ah, mume wangu umezidi, tunatukanana tena. Sikiliza. Maana mimi sikuelewi na wewe mfanyakazi na nakwambia vipi? Agnes, kesho unabeba mabegi yako unaenda zako kwenu.
Huyu haondoki huyu.
Utafuta mwingine.
Haondoki huyu.
Ataondoka.
Huyu haondoki. Ukitaka aondoke huyu, anza kufanya kazi hii leo. Nafahamiana? Huyu haondoki huyu. Nakwambia kabisa. Jinga tu. Pumbavu. Mtu wa mke kwa kutegemea hata kufanya kazi mpaka nguo ya ndani na hapa mfanya kazi. Nilikuwa sina raha.